Wanafanya kazi kubwa, yaani ni wapi wameona wanaenda kuisaidia. Wao ni marafiki sana kwa elimu kwa sisi hapa Babati. Kama tutawapa ushirikiano mkurugenzi, baada ya kuwapa majukumu wenye viti pamoja na wakuu wa shule na kadhalika, kwenye yale mapungufu wakakae na kamati zao, na sisi yale ambayo tunaweza kuyachukua, mimi na wewe pamoja na timu yetu hawa maafisa elimu, tutawasapoti na sisi tutawasapoti ili tuweze gurudumu wetu liende mbele. Elimu ndio ya kwetu sisi Babati, si ndio jamani? Hatuna namna yote ya kuikwepa. Wewe na elimu unasaidia watoto wetu, na sisi tunasimamia kwa ukaribu. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa nafasi yenu, kwa muda wenu. Hamjapoteza muda, kuna jambo mmeondoka nalo, si ndio? Mmepoteza muda? Hapana, mjapoteza muda. Hata mimi sijapoteza muda, kuna jambo nimeondoka nalo, taenda kaa kwenye kata yangu kuhakikisha kwenye shule zote natembelea na kwenye halmashauri nzima nitatembelea shule zote. Kwanza tapitia hizi shule zote 15. 15 kwa 5 jumla 20 sekondari, 5 kwa 15 shule ya msingi. Mimi pamoja na mkurugenzi tutafanya hivyo, alafu mwisho wa siku tutaenda kwenye zile shule zingine ambazo zilizobakia.
Swala la utoaji wa taarifa nalo hilo tulishughulikie. Walimu wangu, tunapohitajika taarifa tutoe taarifa kwa ukamilifu wake, yani. Kwa sababu taarifa ndio zinazopelekea maamuzi kutolewa yani. Unapotoa taarifa nusu nusu, hatuwezi kupata maamuzi sahihi yanayotakiwa kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu tulionayo. Kwa mfano, tunataka tujue watoto wenye ulemavu, labda hali halisi pale kuna watoto labda 20, wewe ukasema wako wawili tu. Matokeo yake bajeti zinakwenda kufanywa kwa watoto wawili, rasilimali zinapoletwa zinakidhi watoto wawili, wakati uhalisia sio watoto wawili. Kwa hiyo tujitahidi taarifa tuzitoe kwa usahihi wake, ili wenzetu waweze kufanya maamuzi sahihi yanayoakisi hali halisi iliyopo katika eneo husika. Lingine nawaagiza hapa wenzangu hapa, mapendekezo yaliyotoka hapa yafanyiwe kazi kwa wakati, na watu wa wenzetu wa nani wa marafiki wa elimu tufanye kazi kwa karibu. Kuna nani hapa alitoa nani maoni kwamba tusishie kwa walimu tu, mpaka kwa wazazi. Kwa hiyo tufanye kazi kwa ukaribu, yani tushirikiane, nyinyi wazazi na sisi na wadau wengine wote wa elimu, tusishie katika mzunguko huu tu. Kama kuna ulazima tutoke nje ya hapo ili tuweze kufanikisha yani. Lakini pia kuna swala la kuficha watoto wenye mahitaji maalum. Viongozi wa mitaa tupo hapa, ni wazi kabisa kiongozi wa kijiji kuna chansi kubwa atakuwa anajua katika eneo lake pale kuna mtoto mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tushirikishane ili kuweza kuwabainisha watoto wenye mahitaji maalum ili serikali iweze kuwahudumia kama ambavyo inawahudumia watoto wengine, kwa sababu hiyo ni haki ya msingi ya mtoto kupata huduma. Kwa hiyo nisisitize kwa viongozi wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na viongozi wengine, lakini hata walimu maeneo tunayoishi, yani tuna nafasi ya kujua kwamba hapa kuna mtoto mwenye mahitaji, tushirikiane kuweza kuwabaini ili tuweze kuwajumuisha wakasoma na wenzao ili kupata matokeo mazuri hapo baadaye. Kwa kweli hii elimu jumuishi inasaidia sana. Ametoa mfano hapa afisa elimu msingi katika shule ya Sinai pale kuna watoto wanaweza kutengeneza shanga, wanaweza kufanya michoro.
Lakini kuna mtoto mmoja pale ukimwekea spare za pikipiki hapa ukaweka na spana, anaweza akafunga pikipiki na ikaenda. Wakati wa Mwenge walitembelea pale, wakati wa mbio za Mwenge wakamwekea gunia nini, wakamwekea mfuko wa spana hapa, ikawekwa na pikipiki. Hakubahatisha kwenye kuchagua spana. Pale alipotaka kufungua alichukua spana ile ile inayotakiwa yani, akafungua pale. Sasa mtoto kama huyu atakapokuwa mtu mzima atashindwa kweli kujitegemea? Hawezi kushindwa kujitegemea. Kwa hiyo tusiwafiche watoto, tunawanyima fursa hizi, tunawanyima fursa. Lakini lingine, tuna bahati, serikali sasa hivi inatoa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo, miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu. Nadhani wote mnashuhudia kwamba serikali inatoa fedha kuliko wakati wowote huko nyuma. Miradi mingi inakwenda kwa spidi kwa sababu fedha za kutosha zinakuja na zinakuja kwa wakati. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya fedha tunazopata kwa wingi na kwa wakati kutoka serikalini, tuweze kunufaika nazo kwa watoto wetu ambao wana mahitaji maalum. Tufanye kazi kwa pamoja ili kuleta matokeo mazuri kwa watoto wetu. Mwisho, naomba niwashukuru tena ndugu zetu wa wadau wa elimu wa Babati kwa presentation hii, na naahidi tena kwamba changamoto hizi tumezipokea na tunaenda kuzifanyia kazi. Asanteni sana.
Naitwa Naomi Mwakilembe kama nilivyokwisha kusema. Kwetu sisi marafiki wa elimu ni wadau muhimu sana ambao tunafanya nao kazi kama mnavyofahamu. HakiElimu tuko Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na marafiki wa elimu. Nitoe shukrani zangu kwamba mmeweza kupokea taarifa ambayo marafiki wa elimu wameitoa. Ni kweli tumefanya nao kazi, tuliwawezesha kwenda shuleni, lakini pia na katika uandaaji wa taarifa. Kwa ambao nimeyasikia, sina jingine la kusema zaidi ni kwamba viongozi walioyasema tuyafanyie kazi. Tuchukue kwa umuhimu wake, kwa sababu watoto wenye mahitaji maalum ni wenzetu, ni binadamu na wana haki sawa ya kupata elimu kama watu wengine. Na tulivyokuwa Mpwapwa, walimu walionyesha kwamba tunahitaji kuwaonyesha kwanza upendo. Tukianza na upendo, vitu vingine vitafuata, kwa sababu kidogo wamekuwa wanaachwa nyuma. Kwa hiyo niwashukuru, lakini yale ambayo tumeyajadili hapa naomba tukayafanyie kazi kwa upekee wake. Na sisi kama wadau wa elimu tutaendelea kufanyia kazi yale maeneo ambayo yamebaki na kwa nafasi yetu. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu, Daktari John Kalage. Anawasalimia sana na anawapongeza sana, na pia niwatakie kazi njema.